Bwana Yesu asifiwe. Akala ule mkate na maji, akapata nguvu za kutembea na kusonga mbele, kupitia ule mkate na maji, maana alikuwa amechoka sana. Alikuwa sasa kadhoofika mwili, lakini baada ya kupata chakula mwili ukapata nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkate wapendwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokula ukashiba neno la Mungu katika safari ya mbinguni huwezi kufika. Watu wanaikimbia neno la Mungu, watu wanakimbia maneno ya Mungu, watu hawataki kusoma Biblia, wakae na kuishi katika neno. Hakika mbinguni hauwezi kufika bila kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Endapo unapitia magumu, unapitia shida, neno lile linakuwa chakula cha uzima, unabubujika ndani yake, linakutia nguvu. Hata ukikutana na jaribu, hata ukikutana na matatizo, unakuwa umeshiba neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkate ni neno la Mungu. Unatakiwa kuwa na neno la Mungu na sio vitu vya dunia hii. Wapo watu, watumishi wengi wamejaza ndani ya mioyo yao, waumini wengi wamejaza ndani ya mioyo yao vitu vya dunia hii, wamejaza mali zao ndani ya mioyo yao, wamejaza watoto wao, wengine wamejaza waume zao ndani ya mioyo yao. Akigeuka hivi ni baba, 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 umeamkaje? Yaani yeye ni watoto, yeye ni watoto, yeye ni mume wangu, mume wangu, mume wangu karudi, mume wangu karudi. Hana muda wa kusoma neno. Utashindaje majaribu bila kuwa na neno? Hakika huwezi. Katika safari ya mbinguni tunatakiwa kushiba neno. Neno likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ndipo tutaweza kushinda majaribu, ndipo tutaweza kusimama imara, ndipo tutaweza kufika mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Safari ya mbinguni ninaiona ni ngumu, ngumu, ngumu mno, kama Elia alivyoiona, nami leo naiona ni ngumu, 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 ngumu mno kwa kanisa la leo. Tuna safari ngumu wapendwa, ambayo shetani ameijaza misukosuko, ameijaza shida, ameijaza magonjwa, amejaza njaa. Tunashindwa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashindwa kutafuta uwepo wa Mungu, tunashindwa kumtafuta Mungu, ni kwa sababu tuna njaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawaza mambo yetu, tumeyatanguliza mbele kuliko neno la Mungu. Shetani ametujaza misukosuko, kila unalolifanya halifanikiwi. Ukigeuka nyuma mambo hayaendi. Ukitazama wewe ni mjane, sasa umeachiwa watoto rundo. Ukigeuka hivi huna msaada, ukirudi nyuma huna msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Umechoka. Leo ni siku ya kwaya. Wapo waimbaji wengi wamesongwa, wamechukizwa, wamekutana na magumu mno, wamezunguka na kuzunguka, wakaona sasa haifai, bora niache kwaya nikae tu, tamtumikiaje Mungu nikiwa maskini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji tusonge mbele, tunahitaji tumtangulize Mungu mbele, tunahitaji neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi mno, kwa sababu shetani amejipanga vikali. Shetani amejaza dunia misukosuko ili mimi na wewe tusiweze kufika mbinguni. Ameweka vikwazo katikati, ameweka vikwazo katika ndoa yako, ameweka vipingamizi ndani ya biashara yako, ameweka vipingamizi katika kazi yako, ili uweze kumwacha Mungu usifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya akawa na vipingamizi vikali, nami nikajifananisha na Eliya, nikaiona dunia imejaa chuki, dunia ni ya kukatisha tamaa tu. Nikasema, e Mungu, tusaidie katika safari ya mbinguni. Yesu akiwa katika bustani la Eden anaomba kwa mara ya mwisho, anakaribia kukamatwa na kupigwa ili akaangikwe msalabani aniokoe mimi na wewe. Alikuwa katika maombi mazito, amefunga hali na kunywa, yupo ananiombea mimi Mitume wake, wafuasi wake, akaliona ni kubwa mno. Akasema nawaacha katika dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu nanyi mtashinda. Akasema hawa nitawaacha na nini? Akawaombea kwa Baba. Ukisoma Yohana 16 utaona, ukiendelea 17 utaona Yesu anatuombea, akawaombea wanafunzi wake, imani yenu isitingike. Jina la Bwana libarikiwe. Aliona ni tufani kubwa ambayo wanaenda kukutana nayo. Yamkini kama asingeliona hilo, wote wasingefika mbinguni na wasingeweza kutumika baada ya yeye kuondoka. Lakini akawapa ahadi, akaomba kwa Baba, akaomba kwamba uwasaidie, kwa sababu alijua kuna safari ndefu walio nayo. Watakutana na vifo, watakutana na magonjwa, watachukiwa, wataishiwa, walikuwa wakinyang'anywa hadi vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Benja alipowaleta hawa watoto. Nimepiga picha nikaona hawa watoto wamepita kwenye matope makali, wapo wanakuja kwa ajili ya neno la Mungu, wametembea mpaka miguu imechoka, wameamua kuvua viatu, miguu haieleweki. Unaweza ukaona kama picha ya kuchekesha, lakini ndiyo kazi Yesu aliyotuachia. Mitume wa zamani walikuwa wakikimbia. Yamkini Elia alipokuwa amelala chini ya mleteo, alikuwa hajavaa suti kama wewe, alikuwa hajavaa suruali kama wewe, alikuwa hajafunga mkanda kama wewe, bali alikuwa amechoka choka, anadharauliwa. Huyu naye vipi? Nabii gani maskini? Nabii gani asiye na pakulala? Ni kwa sababu ya safari ya mbinguni. Tuna safari kubwa wapendwa. Mtumishi anapitisha watoto kwenye matope. Twendeni, jikaze, mvua imenyesha, utelezi upo, lakini anawaambia, anawaburuza, twendeni, wahini, twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu ana safari. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wa Yesu wakapigwa kwa mawe. Mtu leo ukimwambia kaanzishe kanisa akubali kabisa. Baba mtu mzima unaanza kuimba na watoto ya wa Sunday school kweli? Unapewa kanisa kafungue, unahubiri, unapata watoto siku hiyo, wanakuja watoto watatu, unaimba nao, inabidi uendane nao na wewe ugeuke kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposhuka duniani akabadilika akawa kama mwanadamu ili afanane na sisi, ili atakachokiongea tuelewane. Kwa hiyo mtumishi Benja anajishusha na kuwa kama mtoto ili aokoe zile roho za watoto zinazoangamia, watoto wakulie katika wokovu. Ameachiwa mbegu ya damu ya Yesu ambayo hataki ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Akishaimaliza kazi, Mungu atampa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi tuliyoachiwa, ni safari ya mbinguni. Ni safari ya mbinguni, ni ngumu mno mpendwa. Usipovumilia hakika huwezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika Kristo. Twende tukasome kitabu cha Kutoka 24:18. Kitabu cha Kutoka 24:18. Nitasoma Kutoka 24:18. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Jina la Bwana libarikiwe.